Uchoraji ni kazi ambayo inapendwa na vijana wengi hususan maeneo ya mijini, na ni kazi ambayo hufanya vizuri sana. Ikiwa leo niko maeneo ya Mshomoroni, niko na kijana ambaye amebobea katika kazi ya uchoraji. Tutakuwa tunazungumza naye mawili matatu atuelezee kuhusiana na kazi yake ya uchoraji. Najulikana kama Saumu Said ama ukipenda niite Madam, na hii ni Swahili TV Online. Huyu ndiye kijana anayefanya kazi ya uchoraji na atatuelezea zaidi na zaidi kuhusiana na kubobea kwake katika hii kazi ya uchoraji. Hujambo kaka?
Sijambo, ni mzima, habari yako?
Mimi niko salama. Pengine umwelezee mtazamaji wafahamika kama nani wewe?
Kwa majina kamili mimi naitwa Anthony Mangaro Randu. Hiyo ndio majina yangu kamili. Na mimi ndio msanii, kazi yangu ni ya usanii na ni mtu niko na familia, niko na watoto wawili.
Tueleze ni kazi gani hasa unazofanya katika hii biashara yako?
Mimi biashara yangu sana sana ni uchoraji, kuprinti t-shirt, kuchora sura za watu, kama portrait, tunaita portrait. Ni drawing and painting. Pia kuna hizi kazi za maduka, pia mtu kama kuna duka lake anataka liandikwe jina, kuna masaluni wanataka kuchorewa picha za warembo fulani hapo. Sasa hapo hapo ndo mimi hupata riziki. Pia kuna siku hizi hata taxi hizi tuktuk zinaandikwa 3 pass, kitu kama hiyo. Pia hiyo nayo naandika. Ni kitu yote tu ya kuhusu kuchora mi huwa ninafanya.
Ni kitu gani kilikupelekea wewe ili kuanza kazi hii?
Kazi hii nilikuwa na, tuseme niko na talanta, nilisifiwa tangu niko mdogo. Sasa ile ikanipa motisha kuwa kumbe hii laini hii basi nasifiwa nayo, basi nikapata nguvu. Ndo nikaisomea mpaka high school nako nikapata shule yenye iko na hilo somo la art. Manake si shule nyingi za upili ziko na art. Lakini kulingana na performance yangu pengine hiyo ndio ikanipelekea huko, na pia baadaye nikakumaliza huko, nikabidi sasa hilo somo hilo ndo nililipita zaidi kuliko mengine yote. Sasa nikaamini kwamba nikifata hii laini hii basi huenda ikanizalisha ikazaa matunda. Ndio sasa ikabidi nikaenda college nikasomea hiyo kwa miaka 3, na nilipomaliza tu kazi basi ikaanza ni hiyo ya biashara ya kuchora. Kachora charts za shule, nachora nguo hizo za kuprint, kuna stencil printing, screen printing. Haya, kuna kuchora kwenyewe hasa mtu anataka achore sura yake. Sasa mambo hayo yakaenda polepole hivyo mpaka nikaja nikaanza kujaribu sculpture kidogo, lakini sculpture kwa sababu ya nini ya finances iko na gharama ya juu, ikabidi nikaeka kando kidogo, nataka zile za haraka haraka za kuwa zinani keep going. Ndio sasa nikaendelea na uchoraji.
Okay, naona hapa kuna sabuni, kuna asali. Pengine utueleze haswa biashara yako hapa ni gani hapa?
Hii sabuni, kuna sabuni, kuna jik, kuna acid na pia Harpic na hiyo asali. Hii ni biashara ya rafiki yangu. Sasa mimi niko hapa kwa kuungana na yeye, manake mtaji wangu ulikuwa kidogo sana, singeweza kupata hata kibanda ya kufungua. Baada ya kuwa hii mambo ya corona ilipoingia, manake mimi nilikuwa mwalimu, nilichukuliwa mwalimu baada ya kuwa nimezunguka kuuza charts kama vile nimesema awali. Hiyo ndio ilinipelekea kujulikana zaidi mpaka mashule, mpaka shule moja ya Light Academy ikaamua kunichukua kama mwalimu wao, niwe nitakuwa nikifunza watoto huko. Sasa kwa vile baadaye ukatokea hili janga, ikabidi sasa huko hatuendelei vizuri. Ikabidi nikakumbuka kule nyuma kazi yenye nilikuwa nikifanya ilikuwa ikinisaidia sana. Sasa nikarudi tena kule kwa sababu pia ni kazi yangu, ndio sasa nikaanza kuifanya, lakini sasa nilikuwa nikifanyia kwa nyumba. Sasa rafiki yangu akaniona sana, kwa vile unafanyia kwa nyumba, kwa nini ufanyie huko? Nikuje hapa kwa kibanda yake, niwe nafanyia kazi zangu hapa, pia namuuzia na mimi nami napata nakutana na wateja. Ndio sasa unanipata niko hapa na kuna hizo sabuni na kila kitu.
Shule ya Light Academy ni shule kubwa sana. Pengine utuambie walikuchukua kama mwalimu ili kufunza somo gani?
Hapo sana sana chenye kiliwavutia kuwa ni kuwe mwalimu hapo ni kwa sababu ya huo uchoraji. Kuna shule kadhaa nimepeleka hizo charts. Sasa wao kuna wakati walikuwa wakitafuta mtu wa kuchora. Sasa ndio mwalimu mmoja akakumbuka kuwa mimi nilikuwa na hicho kipawa cha kuchora, na pia alikuwa anaufahamu wa kuwa nilikuwa nishasomea. Sasa ikabidi nikaitwa na nikaenda nikaonyesha ujuzi wangu na wakaukubali kwa haraka. Ndio nikaungana nao katika nyanja ya walimu, nikatoka katika biashara, manake ilikuwa bado pia ni changa. Nikaona kwa vile kule pia naweza kujimudu na kazi ya walimu, ndio nikaungana nao na nikaendelea nao.
Na pengine utuambie hii kazi unayofanya ya uchoraji inalipa kweli?
Malipo yapo. Malipo yapo, ila inahitaji capital, mtaji. Okay, kuna level fulani ambayo hiyo art unaweza operate nayo katika mtaji mdogo, na pia kuna wakati kadri unavyopanda pia unahitaji nini kubwa kwa sababu business ina grow. Lakini hata ukiwa huna hata shilingi bado unaweza ukafanya kazi kama uko na hicho kipaji. Hata kama huna hata shilingi tena bado unaweza ukafanya. Manake mtu atakuita kwa mfano ni dukani ukachore, unamwambia nipe deposit, unanunua brush na hizo rangi, unakuja unafanya na unapata pesa zako, unaregesha zile umenunua rangi na brush. Mradi tu uko na mjuzi bado utafanya kazi. Sasa kadri unavyoendelea ndio kunahitaji capital vitu tofauti tofauti kulingana na level ambayo utakuwa umefikia. Sasa hapo ndio huwa kuna kuwa na levels za hii kazi ya usanii, lakini kulipa malipo yapo.
Na pengine utaendelea na kazi yako ya awali ya ualimu ama utaendelea na hii kazi yako ya uchoraji, hii biashara ya uchoraji?
Kazi ya ualimu inanisaidia kwa sababu ni pesa ya haraka na inanipatia guarantee ya kupata pesa kila mwisho wa mwezi. Kwa hivyo inanitoa wasiwasi wa kama kulipa nyumba na hizi basics, lakini nitaendelea nayo kwa muda kwa sababu hamu yangu kubwa ni kufanya biashara kama hivi, lakini niwe nimejiinua kisawasawa. Sasa nitarudi, lakini ni kwa muda tena. Nikija nikipata kapitali mzuri, nikiweza kusave ile mshahara ni save save, halafu nikija nikipata kapitali ya kutosha, basi nitaanzisha biashara na nitaendelea na hii ya kuchora ya nini, sanaa ya kujitegemea mwenyewe.
Mtaji wa kuanzisha biashara yako ni kama pesa ngapi ya Kenya?
Si mtaji mkubwa vile, lakini kwa upande wangu mimi nilikuwa ni kama tuseme 30,000 hapo, ama nilifanya kujikusanya kusanya kwa sababu pia unahitaji kuwa na materials kwanza za kunini. Unaona hata pia na mlango mahali ambapo utafanyia kazi. Sasa hiyo capital ndio inakuja mpaka 50 hapo. Kwa sasa si unaniona nilikusanya tu ile kidogo kidogo, nikachukua zile basics sasa za kushikilia, ndo nikaja hapa ambapo ni kwa mtu mwingine tayari, ili nikaweze kuanza hii biashara
Huduma ipi kwenye kazi yako ambayo ina wateja kuliko nyingine? Manake umetueleza pale awali ya kwamba sijui kuna printing, kuna drawing. Sasa tueleze ni ipi ambayo ina wateja wengi?
ambayo huwa iko na wateja wengi na inakuja kwa haraka haraka ni hii ya kuprint t-shirts, ndio nimejulikana nayo zaidi kuliko hizi zingine, na yenye inafuatia ni hii ya kuchora tu na mkono katika maduka na area zingine za ukuta, yani mahali ambapo kunataka sign writing, inaitwa sign writing. Sasa sana sana ni printing, printing ndio ni zaidi kwa sasa. Printing ni haraka kufanya na pia ni haraka kupata nayo pesa. Kwa mfano kuna kama hizi wamekuwa wengi, wateja wamekuwa wengi upande wa printing. Kama kwa mfano hii reflector. Sasa hii reflector huwa nazinunua na pia halafu baadaye sasa nakuja kuandika kulingana na maagizo ya mteja. Mteja vile ile neno atakaloniambia nimwandikie, Basi nakuja hapa namwekea kwa 100, na kama ni yangu hii yote sasa anaichukua kwa 350 ama 300 kama ameleta nyingi, manake huwa wholesale huwa tunapata na bei kidogo ya chini. Sasa pia nao tunapunguzia, tunafanyia 300. Lakini kama ni moja kama hivi, huwa sana sana tunacharge na screen. Screen ni nyingine ambayo huwa tunatumia kibao kama hiki. Kibao kama hiki ndio tunaita screen. Sasa nakuja napaka chemical hapa, alafu na type ile jina ya yale maagizo ama hiyo design ambayo mteja ametaka, naenda kuidesign na kompyuta nyumbani, kisha baadaye nakuja na naekelea hiyo paper hapa ambayo nimeprint hiyo printout, tena natengeneza hiyo screen yake ambayo sasa atakuwa akitumia hii katika kuprinti kwa nguo yake. Sasa hii kama nguo ni moja itatoa gharama kubwa kwa sababu ya gharama ya kutengeneza hii screen. Sasa hii screen huwa na wachaji 200 ama 300 ili kugharamia hiyo nini yote. Halafu namprintia kwa hiyo bei.
Umepeana ajira kwa mtu yoyote tangu kuanza biashara hii, na ina muda gani hii biashara yako?
Kuna wakati nilikuwa nimeajiri, niliwahi kuajiri kijana ambaye alikuwa anakaa kwa kibanda yangu. Wakati huo nilikuwa kule Bombolulu, nilikuwa na kibanda kama hiki. Yeye nilikuwa nikimlipa 4,000 kwa mwezi, na tulifanya hiyo kazi kwa kama miezi mitano hivi. Kama miezi mitano hivi, halafu kisha nikaja nikabadilisha hiyo profession na nikaenda kwa teaching baada ya kupata kazi ya teaching. Ni huyo kijana mmoja tu, lakini kuanzia mwaka huo ilikuwa ni tangu 2012.
Changamoto ya kazi yako ni ipi? Manake najua kila kazi ina changamoto zake.
Changamoto ziko nyingi, kwa sababu kuna wateja wengine wanakuja, anakuja na kazi yake leo na anaitaka leo leo, na pengine hata ukimwambia leo haiwezekani, yeye anaona umembwaga, na sasa pengine anaenda mahali ambapo wao wako na capital nzuri, wako na zile facilities ambazo zinaweza zikasaidia kumaliza ile kazi kwa muda unaofaa. Lakini kwa vile mimi niko katika hali iko chini bado, sasa kuna tools ama equipments ambazo sina, ambazo sasa ninachukua muda mwingi zaidi kuzunguka huku na huku, na pia kuipatia muda. Kama hii screen hivi kama nilivyoelezea, huwa inataka muda ikauke, baada ya kupaka chemical unaiacha ikauke, ndio sasa una expose. Lakini kama uko na hizo tools unaidry ina dry haraka na unamfanyia hapo kwa hapo, unamaliza ukiwa na kompyuta yako na printer yako. Lakini sasa sina printer mpaka uzunguke. Sasa napata shida wakati nimepata kazi ya dharura ile kuzunguka huku na huku. Halafu changamoto ingine ni hiyo ya capital, ambao sasa hiyo imekuwa donda sugu kwa sasa, limenisumbua kwa muda mrefu, lakini natumai hivi karibuni nitaweza kujimudu na niwe nitapata mahali pazuri zaidi.
Unawashauri nini wale watu ambao wana pesa nyingi katika benki lakini bado mtu yani anaona kuajiriwa ni sawa na labda utapata mshahara ni mdogo, kwa nini asiweze kujitegemea akafanya biashara kama hivyo wewe?
Watu kama hao mimi kimaoni yangu huwa naona wako na uoga wa kuinvest ama uoga wa kukosa kuendelea. Manake wanaona pengine wanaweza invest alafu tena waende hasara, ambapo sasa wakati unaogopa kuenda hasara basi hautafanya biashara. Na wakati umeajiriwa pia hakuna kunini kuendelea sana. Okay, utapata zile pesa zako za matumizi na kila kitu, lakini sasa kuendelea kuadvance zaidi na zaidi ni lazima utoke katika kuajiriwa. Kwa hivyo ningewashauri watu kama hao waamue, hata kama ataanza polepole akiwa bado ameajiriwa, ikishika biashara atoke kule ambako ameajiriwa na akuje aendeleze biashara yake. Hiyo ndio ningewashauri kitu kama hiyo, wafanye kitu kama hiyo. Wajaribu tu polepole akiwa ameandikwa huku amefungua mahali, Apaangalie hata kama ataeka mtu na yeye anakuja na akiangalia hivyo hivyo mpaka biashara akiona imeendelea, imeanza kuinuka, kule atoke na aendelee kujitegemea. Manake wakati wote anaweza pia akafutwa na akawa amekosa kila kitu. Sasa ile ya kujitegemea, hata watoto pia unaweza wafunza hapo hapo tayari nao wakawa hata pengine hujisikii vizuri tena kazi ikaendelea hivyo hivyo.
Nani anakupa nguvu ya kujiendeleza kimaisha?
Mwenye ananipa motisha ya kujisukuma zaidi pia kuna wateja. Wateja pia naweza sema wanachangia, manake wakati nimenyamaza nimeacha kabisa na naendelea na kazi nyingine kama ile ya walimu kama nilivyoeleza mwanzoni, huwa baadaye wananipigia simu, sasa nakumbuka, lakini ile kazi basi inaonekana iko nini sana, iko na nguvu fulani. Alafu pia nao yale malipo yao wanaonipatia nalinganisha na ile ambayo nalipwa kule. Sasa kwa siku naona hii biashara ni kweli nikaishika vizuri inaweza ikaniinua zaidi. Sasa wateja, hiyo ni kitu ya kwanza wananipatia motisha. Alafu ya pili pia ni mke wangu pia ananipatia motisha, manake pia yeye alikuwa ako kwa hii biashara. Sasa yeye hajaajiriwa lakini ako kwa hii, lakini ingawaje ujuzi wake uko chini kidogo, lakini huwa ananishawishi sana nisiache hii biashara nikafanya mambo mengine.
Ushauri wako kwa akina mama na vijana kuhusu maisha ni upi? Yaani unawashauri nini?
Mimi nawashauri wasipoteze muda. Muda ni pesa. Na ushauri kama huu umesemwa mara nyingi, na pia ni ule, na kuna ushauri wa hard working. Hiyo kila mtu anajua mtu anafaa kuwa hard working, lakini bado watu wengine huwa wanapoteza muda na wanakosa kuwa na program. Yaani ako na kazi nyingi lakini sasa hawezi kuipanga vizuri akaimaliza katika wakati ufaao. Na sasa ningewashauri sana wasipoteze muda wakiwa wamekaa tu bure. Wajishughulishe, watafute chochote ambacho wanajua hiki kinaweza kuwafaa, na wasikifanya kwa muda mfupi anakiwacha anafanya kazi nyingine. Ukifanya kazi moja moja hata kama ni ndogo, watu watajua na wateja wanakuwa wengi katika ile kazi ambayo unaiona ni ndogo, lakini kwa sababu umetulia kwa hiyo kazi ikaweza kupanuka. Kama vile mimi ninafikiria, manake hiyo ni kitu ishanifanyikia wakati nimeacha kufanya nini alafu nikabadilisha walimu huku nikapoteza, lakini ninafikiria ningeendelea sasa hii ningekuwa kiwango chengine. Sasa singetaka wengine pia wapitie hali kama hiyo. Ukishika mahali kama ni padogo lakini unavumilia na hapo.
Maeneo yako unaofanyia kazi ni yapi? Na endapo mtu atakutaka pengine umfanyie kazi yake, atakupata vipi?
Wanaweza kunipata Mishomoroni, karibu na stage ya Mina Love, kuna ghorofa kubwa ya inaitwa Taifa. Niko hapo mbele ya hiyo Taifa. Hapo wanaweza kunipata, na pia wanaweza kunipata katika simu, sana sana simu WhatsApp, ama mnaweza kunipigia kwa nambari ya simu ya 0717 397010. 0717 397010. Hiyo watanipata mara moja na nikahudumia. Pia naweza ni pia pengine kama ako mbali, pia kuna supply naweza nikafanya na nikampelekea, kama in case kama hataweza kufika ama pengine kuna changamoto fulani anapata, pia kusupply huwa naweza nikafanya. Mimi katika ujuzi wangu najua kuchora, najiamini na naweza nikachora mtu yeyote. Yule mteja atakayeniambia anataka kuchorwa, anaweza mchora vile vile yuko, hata yeye mwenyewe atafurahia baada ya kumpatia kazi yangu.
Chochote cha mwisho cha kuongezea labda kwa mtazamaji?
Watazamaji nawakaribisha sana katika biashara yangu, waweze kunipata katika hiyo njia ambayo nimeshaieleza hiyo, na pia tukaweze kuinuana katika biashara.
Shukran sana kwa muda wako.
Asante sana, karibuni hata wakati mwingine.
Na hapo ndio mwisho wa Sanaa na Ubunifu, mtazamaji wetu.
Usikose kusubscribe chaneli yetu ya Swahili TV Online katika YouTube, na pia usikose kutufollow katika Instagram na page yetu ya Facebook ikiwemo Twitter.